Hatimaye viongozi wote wanane wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wametoka katika gereza la Segerea, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, huku wanachama zaidi ya 16 wakishikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa katika viwanja vya magereza Segerea wakienda kumtoa gerezani Mheshimiwa Mbowe. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Ni mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwasili makao makuu ya chama hicho mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo kaimu katibu mkuu wa chama hicho Bwana Benson Kigaila akatoa taarifa ya wanachama zaidi ya 16 kukamatwa na polisi na kupelekwa katika kituo cha Stakishari.
Lakini kuna watu wanne ambao wameumizwa seriously. Mheshimiwa Halima Mdee ameumizwa seriously. Mheshimiwa Bulaya ameumizwa seriously. Mheshimiwa Boniface Jacob, meya wa Ubungo, ameumizwa seriously, na Mheshimiwa Kileo, katibu wa mkoa wa Kinondoni. Na hao watu wote walioumizwa na wengine ambao hatujui, na mwingine ni Asenga, diwani wa Tabata, naye ameumizwa seriously. Hao watu wote waliyekamatwa ambao hatujui wako katika hali gani na walioumizwa hawajapelekwa hospitali.
Awali viongozi wengine wanne walioachiliwa katika gereza la Segerea akiwemo Mheshimiwa John Heche, mbunge wa Tarime mjini, akiongea na vyombo vya habari wamesema.
Kwa kifupi sana, criminal justice system ya nchi hii inapaswa kufumuliwa. Tuanze upya, tuokoe Watanzania. Kuna watu wako mahabusu miaka 10. Ukimchukua kijana wa miaka 30 ukakaa naye mahabusu miaka 10, baadaye ukamhukumu amefikisha miaka 40. Ukimtoa nje kama ametumikia kifungo miaka 5, 6, miaka 16, prime time yake ya kucatch up na maisha imeisha.
Lakini tumeingia tu, jambo la kwanza tumeoneshwa furushi hivi la print out, yale machapisho watu walivyochangia hivi. Nimefanya sampling tu, sijaona 50,000 wala sijaona milioni, 1500, 10,000, 2000, shilingi 700, shilingi 200, shilingi. Huyu mtu huyu ni mtu ambaye ameamua watoto wake wale mboga bila ya mafuta, pesa ya mafuta aitoe ili mimi na wenzangu tutoke gerezani.
Kwa upande wake mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa akazungumzia harakati za kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi na uhusiano wake na Rais Dr. Magufuli, huku Mheshimiwa John Mnyika akishauri kuundwa kwa tume maalum ya kusaidia kuondoa msongamano wa mahabusu magerezani.
Kwa hiyo masuala ya familia ya mimi na Magufuli yanazungumzwa kifamilia, huwa hayatoki hadharani. Kwa hiyo siko tayari kuwa taken advantage, kuacha mambo ya msingi ya democracy, good governance, transparency, nianze kuzungumza.
Kweli ana dhamira ya kumaliza kesi ziishe, kupunguza msongamano. Sasa aunde timu maalum ikakae iwasikilize wafungwa kwa kina, mahabusu kwa kina, na hatua za haraka zichukuliwe, upelelezi ukamilike, ili kama mtu ana mashtaka ya halali ahukumiwe kwa halali.
Mwenyekiti wa kamati ya kuchangisha fedha Bwana Ezekiel Wenje amesema amefanikiwa kukusanya shilingi milioni 312 kutoka kwa makundi mbalimbali ya wananchi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.